Aliyesoma field ya afya, basi tutalichukua hilo jina lake na tutalipeleka huko unakohitajika Wizara ya Afya, na watalipa kipaumbele. Lakini hatuwezi kusema hospitali haina daktari kwa vile hakuna mwanacharawe, tuwaacheni bila ya daktari. Huu sio utaratibu mzuri na kiukweli hauleti tija. Na hii serikali shida yake kutibu wananchi wake bila kubagua, na ndio maana haya ya leo tunayaona ya wataalamu, basi wanaleta wataalamu, lakini yale ambayo hayahitaji utaalamu mkubwa tunao hawa CHW, wahudumu wa afya wa jamii. Sidhani kama yupo mhudumu wa afya wa jamii anotoka nje ya Charawe.
Kero letu tulilokuwa nalo hapa, changamoto yetu uzalishaji. Hospitali tunayo, madaktari naona hatuwaoni. Wazee tunaambiwa vijana wazalie hospitali, na hospitali tukenda hapo tunaambiwa twende Mwera, Mwera Pongwe, na uzazi ni uzazi. Baadhi unaweza kufika hospitali, baadhi huwezi kufika hospitali, wazazi wanazalia njiani. Na mimi hali yangu hii niliyo ni mkunga wa afya shehia ya Kiboje Mkwajuni, siwezi tena, nishachoka, nazalisha wazazi njiani. Kwa hiyo tunaomba tuletewe madaktari hapa shehia yetu ya Kiboje Mkwajuni, hospitali tunayo hiyo.
Wanaomba hospitali yetu hamna vipimo, unaenda hospitali unapewa dawa kwa kubahatisha, isipokuwa Mungu tu mwenyewe rehema zake ndo unapoa. Ila tulikuwa tunaomba vipimo katika hospitali yetu.
Kama kuna changamoto pengine imejitokeza ya kufahamiana lugha, mie niombe nichukue na nizidi kuwaelimisha watendaji, lakini hakuna ruhusa ya mwananchi yoyote kwenda hospitali akarejeshwa bila kupatiwa huduma, na utaratibu uko kama nilivyoelezea. La pili, kuhusiana na kutokuzalisha kwa sasa katika kituo chetu cha Kiboje. Kwanza nikiri, ni kweli tumesitisha kuzalisha kwa kituo kile na kuna sababu za kufanya tusitishe. Sababu moja wapo ni wafanyakazi. Tumekuta wilaya hii ya Kati tuna vituo vya kuzalisha. Ukitoka hapa panazalisha kuna wauguzi watatu, ukienda pale panazalisha kuna wauguzi wawili, ukienda hapa panazalisha. Hatutoi huduma bora. Kuzaa ni jambo ambalo zuri, lakini kuzaa salama ni zuri zaidi. Na sisi tunahitaji uzazi salama. Kwa vile tumewakushanya hawa wote, tumeboresha baadhi ya vituo ambayo ukienda utapata uzazi salama. Na changamoto ya pili, lile jengo kwa sasa hivi halitoshi. Hakuna usiri. Huduma zetu sisi lazima ziwe za usiri na staha. Sasa hivi ukienda Kiboje, hapa anapimwa mtoto, hapa ndo chumba cha kuzalia, ambaye hata yule mtoto anaweza akaona kila kitu. Kwa desturi zetu huduma kama hii haiwi stahiki. Lakini vile vile Kiboje imo katika mpango wa kujengwa hospitali kubwa, na kuna watu watakuwa mashuhuda tayari, nyumba zao zimeshaenda, zimeshafanyiwa tathmini. Kwa hiyo niwaombe tu wavumilivu katika hili, neema inakuja. Pale tutaweka kitu cha gorofa na ninaamini mtazalia katika shehia yenu.
Hospitali maana yake huyu kuna shida. Kwa hiyo anakuja hospitali kwa pengine hiyo shida aliyo nayo ndio imempelekea hiyo hiyo kuchanganyikiwa akasahau hicho kipande. Kwenye vipande nayo pia baadhi ya wakati mtu anaweza kaa yupo nacho kipande, akapelekwa kwenye kompyuta pale akaambiwa hakisomi. Sasa tena kwa kuwa hakisomi na amenipa wenyewe message tibiwe. Kwa nafikiri majibu ni mazuri. Kwa hiyo demo kikubwa ni kukaa na watendaji wetu kuhakikisha kwamba wanawatibu watu wetu hata kama kuna baadhi ya changamoto hizo ambazo zinatokezea.
Kutokana na malalamiko tofauti yanayotolewa na viongozi pamoja na wananchi katika mikutano anayoifanya mkuu wa wilaya Kati Rajab Ali Rajab ya kusikiliza changamoto wanazokabiliana nazo wananchi katika shehia zao kuhusiana na kutopatikana kwa huduma stahiki katika vituo vya afya vilivyomo ndani ya wilaya Kati. Wafanyakazi katika vituo vya afya wilaya Kati wa ngazi tofauti wamekutana kwa lengo la kukumbushana na kupeana taarifa zinazohusiana na huduma ya afya kwa kina mama. Akizungumza katika kikao kilichofanyika katika kituo cha afya Mwera, muuguzi dhamana Asha Msenga Mrisho anasema.
Leo tupo hapa kwa lengo kuu La kukumbushana baada ya kuona malalamiko tofauti tofauti ya wafanyakazi wenyewe binafsi wa wilaya ya Kati, kozi tofauti tofauti kutoka wilaya ya Kati, walileta malalamiko yao kwa viongozi wa DHMT, timu ya afya pale ilikuwa wilayani, kwamba kuna shida ambayo wanataka kusaidiwa. Baada ya kukaa pamoja tulijadili na kuamua kwamba tufanye mkutano mmoja ambao utatusaidia kwa wote, wafanyakazi wa wote. Sasa tumeweka kitengo maalum hapa wilaya ya Mwera, tunatumia ukumbi kwa ajili ya kwamba kukumbushana, kupeana taarifa mpya katika huduma zetu za kawaida. Vile vile hata kama tuna shida imetokea mlipuko, kwa hiyo huu ni ukumbi ambao tupo kwa ajili ya kukumbushana na kuwekana sawa na kurekebisha mambo madogo madogo ambayo yanatukwaza sisi katika wilaya yetu.
Akizungumzia kuhusiana na mafunzo ya matumizi ya vifaa vya kina mama pamoja na huduma wanazozitoa kwa kushirikiana ili kuona wanakabiliana na changamoto zinazowapata kina mama wakati na baada ya kujifungua, pamoja na kutoa wito kwa Wizara ya Afya na Jamii.
Wilaya ya Kati kuna mambo tofauti tofauti, ikiwemo kama mfano kama topic ya leo, tunapata wamama ambao wanapata tatizo baada ya kujifungua. Tunasema topic inasema kwa kizungu inasema PPH, ni ule utokaji wa damu ambao sio wa kawaida kwa mama baada ya kujifungua. Kwa maana hiyo tupo hapa leo wafanyakazi tofauti tofauti, kozi tofauti tofauti, ukianzia orderly yule mhudumu mpaka daktari, lebo, pharmacy, tunakuwa kwa pamoja kwa ajili ya, kwa sababu tukifanya kazi katika kituo kwa kunusuru mama aliyepata PPH, tunafanya kazi kwa timu. Huwezi kufanya kumhudumia mama kutoa ile tiba kwa mtu mmoja. Kwa hiyo linapotokea tatizo lile, mna call for help, mnakusanyika pamoja. Kwa hiyo kutokana na tatizo hilo tumeona umuhimu wa kwamba sote tuwepo kozi tofauti tofauti, tueleshane vipi tutamsaidia mama kuhusiana na hilo. Sasa kuna package maalum ambayo inaitwa bundle au package ya kusaidia hilo tatizo, ambayo leo hii tulikuwa tunamalizia kwa kuonesha vitendo tofauti tofauti, nini na nini tuwe nacho katika kituo ili kumsaidia yule mama.
Labda hivi vifaa mnahisi vitatusaidia vipi?
Vitatusaidia kwa sababu ni vifaa ambavyo rahisi, vinapatikana kwa urahisi, sio kosti kama unanunua au vipi, tunapewa na Wizara ya Afya. Kila kituo tutahakikisha kama wasimamizi kuweka vile vifaa, kwa mfano hivyo nini drape, baada ya kutoka yule mtoto tukaweka ile kwa ajili ya kupima hicho kiwango cha damu na ambacho kitachotujulisha huyu mama ana ongezeko la damu lisilo la kawaida. Kifaa hicho tumekionesha ili kila mmoja awe aware kudetect mapema na ili tupate kumtreat, kumsaidia yule mama mapema. Kisha kifaa chingine, kifaa hapo awali tulikuwa tunatumia estimation. Just kutokana na yule aliyeona ama daktari au nesi, imeanguka damu, mama amemwagika damu kwenye kanga au imefika chini kwa kukisia. Lakini sasa hivi tuna kifaa maalum ambacho hicho mmojawapo tulioviona leo inaitwa LV drape, ina measuring kabisa kwamba huyu mama kwa level hii inaonyesha kabisa alama ana PPH. Tunachukua hatua ya kumfanyia management mapema na ili apate atoke salama. Vile vile kuna vifaa viwili ambavyo UBT inamsaidia zaidi. Kwa mfano wilaya Kati ina shida ya usafiri. Usafiri tunategemea sehemu nyingine. Kwa hiyo wale wakati wa kusubiri kuna vifaa vingine ambavyo vinamsaidia mama kuzuia ile damu. Viwili ambavyo tumeviona, alhamdulillah, kila mmoja akapata uelewa na tuna uwezo mzuri tu wa kumsaidia yule mama. Vile vile kuna changamoto kwa wilaya ya Kati, hasa uhudhuriaji wa kina mama clinic mapema. Ndio tupo hapa kwa ajili ya kudiskasi tuwasaidie vipi, tunafanyaje ili tuwapate. Sasa tunaambizana kwa ajili kwamba tusaidie wale SHW, tukae nao pamoja, tufanye mikutano pamoja ili wao waingie katika mitaa kwa ajili ya kuwapa elimu, na sisi tuko vituoni. Mara tu tunapofika kituoni, kabla kuanza chochote, tuwape elimu kwanza kina mama, kuwapa uelewa ule vipi unatakiwa ukae ujiprepare na ile hali ya mimba mpaka kujifungua, na ikitokea nini nyumbani usikae, ufike haraka mapema. Yani tunapeana elimu kama hizo, tunashtuana, kukumbushana, kwa sababu unajua tunapokaa kazini miaka mingi na vituo vinatofautiana, vingine huduma nyingine hamna, tunasahau. Kwa hiyo tunakumbushana, inakuwa ni sehemu moja wapo ya kukumbushana hapa Wafanyakazi. Wito wangu kwa wizara, hii activity ambayo tunafanya, tumechagua siku special kwa ajili ya kukumbushana. Tunaomba watupe support. At least ile waichukulie ni kitu cha muhimu kutuongezea, kutumotivate. Shaona, aidha kwa zawadi, pengine kutoa vyeti au kupandisha daraja kwa kupitia haya mafunzo ambayo tunapeana. Kwa wilaya ya Kati tumeweka kila baada ya wiki mbili tunakutana pamoja, tuna announce katika WhatsApp, tunakutana hivi kozi tofauti tofauti. Hiyo kwa wizara. Kwa upande wa wafanyakazi wenzangu, hichi kitu tumefanya kuanzia mwezi wa 10 uliopita, bado na inatukosti kwa sababu shift yetu nini, kada zetu tunaenda kwa shift. Wengine tunataka wale ambao wanakaa shift au wako off hii siku wasije kaona kwamba niko off kisha naenda huko hulipwi, kwa sababu ndo sisi wenyewe tumekaa kujipangia, hatuna motivation yoyote. Kwa hiyo wachukulie uzito, kwa sababu tunakumbushana, tunapata mengi zaidi kuliko ukikaa huko nyumbani. Kwa hiyo ajitolee ye mwenyewe yule mfanyakazi, hata kama yuko off basi aifanye hii siku ni ya muhimu na kuja katika mkutano. Bado tunasukumana idadi ndogo, kwa sababu takriban ukisema nesi tu 86, lakini unakuta 30, 20 na ndo tumechanganyika hapo. Ingawa kuna shift wako wana off, lakini bado wako wale wanaona alafu lipwi. Shaona, na kitu ni muhimu. Na imeonekana kwamba baada ya kufanya hii activity kuna mabadiliko, kwa sababu kulikuwa haikai wiki tushatiwa kwenye mawio au kupewa complain kutoka district, wilaya nini, vituoni huko hivi na hivi, tunalitoa kwa WhatsApp. Lakini baada ya kuanzisha hii imekuwa ni utaratibu mzuri ambao unatusaidia. Kwa upande wa kina mama kuna shida wilaya ya Kati kuhusiana na uhudhuriaji wa mapema kugundua, bado wana itikadi ile sitaki, anaficha mimba yake. Sasa ndo tumekaa pamoja kwa ajili ya kusolve hili tatizo ZW pamoja na sisi kusisitizana kuwapa uelewa wale kina mama, vipi ujiprepare na hii hali ya mimba. Ukifika mapema, sasa hivi kuna dawa tofauti tofauti ambazo mpya, kwa mfano kama zile folic, vile vidonge vya damu vidogo vile, mama wajawazito wanavikimbia vile, inaweza kuwa sababu mnapoa vile vinanuka, lakini sasa hivi kuna utaratibu, kuna dawa mchanganyiko inaitwa MMS. Shaona, ni dawa moja ambayo content nyingi, vilokuwemo vingi zaidi kuliko ile ya mwanzo, na imeondoka ile harufu. Shaona, hawajui kwa maana wito wao, kwa sababu anaona mimi mpaka mimi utapoa dawa huko mpaka utachoka. Shaona? Kwa maana sasa hivi kuna utaratibu na kuna taratibu mpya ambazo zinaanzishwa, kuna elimu ambayo wengine wale walikuwa prime ndio anza mimba yao ya kwanza hawajui, kwa hiyo wanakuwa wanawafuata jamii vile wanavyobelieve. Kwa hiyo wito wangu, yani tunawahusia kina wanajamii wafike mapema ili wapate elimu vipi anajitayarisha na ile mimba, nini anatakiwa nyumbani atapoona danger sign, yani zile dalili za hatari, wakati ule afike kabla ya kukaa masaa pale pale anapoona afike kituo chake cha karibu kabla ya kupelekea tatizo zaidi.
Suhaila Adam Mselem ni afisa tabibu kituo cha afya Machui, na Mzamilu Juma Ibrahim ni daktari na inchaji wa kituo cha afya Uzini, pamoja na Khadija Hamisi Ramadhan muuguzi kituo cha afya Chwaka, wanaelezea jinsi walivyojifunza vifaa vya kuzalia pamoja na matumizi ya dawa kwa kina mama.
Leo tuko hapa kituo cha afya Mwera. Ni kawaida yetu kuwepo hapa kila baada ya wiki mbili katika CME na CNE. Lengo ni kukumbushana baadhi ya vitu kama watu katika afya. Leo tumejifunza PPH, vipi tunaweza kumanage PPH, na hili ni tatizo kubwa ambalo linapelekea vifo vya mama na watoto. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tumejifunza leo, tumeweza kujifunza kunusuru PPH, yani tunaweza kunusuru PPH kupitia sababu zake na mengi na mengi mengineyo. Na kuna vifaa mimi kwanza ndo kwanza leo nimeviona, nimepata kujifunza, nimepata kuona vipi tunaweza tukamsaidia mama ambaye ana low contraction, ikiwa hiyo ni moja kati ya sababu ya PPH. Lakini pia nimepata kuona anti-shock, ndo kwanza leo niione, ambayo inamnusuru mama katika changamoto kama hizi. Wito wangu katika jamii zinazotuzunguka, mama wanakuwa wanachelewa kuja clinic mapema, na sijui kwa sababu ya wanavyoamini au vipi, lakini kwamba kuja clinic mapema inawanusuru wao na mambo mingi mengi mno. Manake lengo ni kunusuru mama.
Lengo ni kumkinga mama na mtoto. Kwa wanapoanza kliniki mapema wanapata kufanyiwa vipimo mapema, na kama kuna shida wanapata kusaidiwa mapema. Lakini pia hii inawasaidia, tunawakumbusha kwamba na tunaleta mwamko kwa wao kuhusiana na masuala ya kutumia dawa. Wakina mama wengi wanapenda kutumia dawa za kienyeji tayari. Wanaweza kutumia dawa za kienyeji wakiwa wajawazito, wanatumia wa kienyeji wakati wa uchungu, wanatumia dawa za kienyeji wakati wa kujifungua. Kwa lengo la kuanza kliniki mapema pia miongoni mwao ni kuwanusuru, lakini pia kuweka ule mwamko wa kina mama kwamba madhara ya kutumia dawa wakati wa kuwa mjamzito. Lakini hii pia itawanusuru wao au itapunguza idadi ya hii changamoto.
Kwa leo tulipata kusoma topic ya PPH, inamaanisha umwagaji wa damu nyingi mama baada ya kujifungua. Tumefahamishwa mambo mingi ikiwemo kuzuia hiyo PPH wakati baada ya kutokea tunazuia vipi. Tumefahamishwa vifaa mbalimbali ikiwemo draper na hii garment ya kumvisha mama wakati anapomwaga damu nyingi. Kwa hiyo tumepata uelewa kwanza, si haba mambo mengi ilikuwa hatuyajui, vifaa vingine ilikuwa ni vipya kwetu, tumepata uelewa mzuri na elimu hii imetusaidia sana na inatusaidia wakati tutakaporudi vituoni, ikitokea kesi kama hizi sasa tutajua vipi tuzizuie. Wito wangu kwa mama wajawazito, kwanza wahudhurie mapema kliniki, kwa sababu tuna idadi ndogo sana ya mama wajawazito wanaokuja mapema kliniki. Tunatakiwa mama tukishamgundua kwa mjamzito chini ya wiki 12 aanze kuja kliniki. Lakini katika jamii sana wamama wanachelewa sana kuja kliniki, wanaanza kuja wakati wana mimba miezi 7. Waona kwa shida kuzuia vile viashiria vya hatari, anakuja tayari ameshachelewa. Ila atakapokuja mapema inakuwa ni rahisi sana kuzuia vile viashiria vya hatari kama upungufu wa damu, mama akiwa na kisukari na presha. Akija mapema kliniki tunakuwa tunapata kuwatibu mapema kwa kuwapa dawa na elimu ya afya ili kuzuia athari za baadaye baada ya kujifungua.
Leo tupo katika kituo cha afya Mwera kuendeleza harakati zetu za kujifunza. Leo tunafanya CME na CNE. Katika topic yetu hii ya leo tumejifunza PPH bando, ambayo tumeweza kujifunza sababu tofauti za kuweza kusababisha PPH, vile vile kuweza kuigundua hiyo PPH inakuwaje, na vile vile kuweza kumsaidia mama kumanage ile PPH isiendelee. Katika kuendelea kumanage PPH tumejifunza vifaa vitatu tofauti pia, licha ya kwamba unatumia dawa, lakini pia kuna hatua tatu tunaweza tukazipitia. Kuna moja ambayo inaitwa UBT na hii nyingine ambayo inaitwa NASG. Leo tumeona kwamba ni kitu kigeni ambacho hatujakizoea kukifanyia kazi. Leo tumeweza kufahamishwa vizuri na kufahamu, kwa hiyo tunaweza tukakifanyia kazi kuweza kuokoa maisha ya mama. Wito wangu kwa mama wajawazito, mama wajawazito wanatakiwa wahudhurie kliniki mapema, kwa sababu miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha hiyo PPH ni nyingi, ambazo nyingine zinaweza zikakingika mapema kama upungufu wa damu. Kwa hiyo kama tutaweza kugundua upungufu wa damu mapema, tunaweza tukau manage mapema, basi tunaweza tukaikinga hiyo PPH kutokana na sababu hii. Kuweza, yani tunaweza akija mama kliniki mapema, tukigundua na upungufu wa damu, kwa hiyo tunaweza tukamtibu mapema, tukaweza kuzuia ile hali, damu yake ikawa iko vizuri, wakati wa kujifungua asipate tatizo la kumwagika damu kwa wingi kwa kutokana na sababu hii ya upungufu wa damu. Kwa hiyo tunashauri wamama wahudhurie kliniki mapema, tutaweza kukinga sababu nyingine mbalimbali kama wamama wakiwa na pressure, labda unaweza kupunguza vifo vya mama au vya mtoto. Kama mama ana pressure, kaja kliniki mapema, unaitibu mapema, hata ikifika wakati wa kujifungua tayari pressure ishakaa sawa.
Kama mama akiwa ameshachelewa, wakati mwingine anakuja na ana hudhurio la kwanza, lakini wiki 20, wiki 28, miezi 7, 8 ndo anaanza kliniki. Kwa hiyo inakuwa ni hatarishi, ni hatari. Unakuta pale damu 7, 6 ndo anaanza kliniki. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuweza kuichukulia, kuweza kumtibu, kumshughulikia mpaka ile damu ikakaa sawa wakati wa kujifungua, akawaepukana na zile hatari za kuweza kujifungua au kuweza kusababisha mtoto kufariki au yeye kufariki. Kwa hiyo wito wangu ndio huo, mama ahudhurie kliniki mapema.
Utaratibu huo walioanzisha wafanyakazi wa vituo vya afya wilaya Kati kwa kupeana elimu inayohusiana na kina mama wakati na baada ya kujifungua utaondosha changamoto zinazotokana na kina mama ambao wanataka kujifungua. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka kituo cha afya Mwera, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.